Sasa ikiwa swala zima la PDD likiwa limeshika usukani mkubwa sana duniani na wengi wamekuwa wakifuatilia sana mienendo ya wasanii mbalimbali wa muziki, nikimaanisha miziki tofauti tofauti, kwa sababu sasa hivi tunavyojua kwamba miziki trap imeshika kasi sana, lakini pia Naija Flavor, lakini pia amapiano kutoka South Africa. Wengi wamekuwa wakihudumu katika staili hizo na zinakuwa zikifanya vizuri. Bana, mimi nikasema nikukusogezea hii kubwa kuliko ni kuhusiana na issue nzima ya msanii Asake kutokea nchini Nigeria. Kuna video hii hapa ameonekana akiwa anavunja simu aina ya iPhone 16. Kama unavyojua kwamba iPhone 16 ni miongoni mwa simu mpya na kali zinazobamba kwa sasa ambazo ni gharama sana na bado ni mpya, inanukia nukia, yani sio kwamba imeanza kuchukua utamu sana, ndio kwanza zinatoka toka. Kwa hiyo kila mmoja ana shauku ya kumiliki na vitu kama hivyo. Sijajua kwa nchini Tanzania hapa ziko ngapi, lakini naona baadhi ya wadau pia wakiwa wamemiliki hizo iPhone 16. Sasa hii video inamuonesha shabiki alikuwa maskini amechukua simu yake anatembea na amevalia nguo nyeupe. Shabiki huyo anaonekana kabisa ni mtu wa karibu, yani nikimaanisha ni mtu ambaye anafuatilia mziki wa Asake. Lakini wakati anajichukua naye selfie, anajipiga naye picha, ikaonekana pale kama Asake amekasirishwa hivi, akashika ile simu na ile simu ikaanguka chini. Sasa wakati imeanguka chini tukashuhudia the way ambavyo ile moment ya mtafaruku, maana sasa simu ishaanguka chini na nini, unaona kabisa mtu alikuwa anajirekodi, simu imeanguka chini, mara inashikwa inaokotwa na nini, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri jamaa ile simu yake akafanikiwa kuishika, lakini wakati anaitumia pale ikawa inaonekana kama ina display fulani hivi. Hasa hatujajua, mimi naona kwamba imeharibika kabisa au baada ya hapo imevunja, lakini comment zikawa ni nyingi kwa sababu kuna watu ambao wanaeleza kwamba wasanii ili aweze kufikia katika level yote kubwa lazima mashabiki wana mchango mkubwa. Ili msanii aweze kupata vibe, msanii aweze kupata moyo, kuna namna ambapo mashabiki wanachangia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha msanii anafikia katika level fulani nzuri zaidi. Sasa wengi wamekuwa wakitoa comment wakieleza kwamba labda pengine ingelikuwa amenivunjia mimi simu, hiyo simu angeilipa. Lakini pia sasa tunaona kuna namna moja ama nyingine pia wasanii waga wanakuaga na hasira fulani hivi hususan kwa mashabiki zao. Sasa hatujajua shida inakuwa ni uchovu au nini. Unaweza kudondosha comment yako. Mimi ni Ibrahim Hilary kutoka Bongo5 TV. Sasa ikiwa swala zima la PDD likiwa limeshika usukani mkubwa sana duniani na wengi wamekuwa wakifuatilia sana mienendo ya wasanii mbalimbali wa muziki, nikimaanisha miziki tofauti tofauti, kwa sababu sasa hivi tunavyojua kwamba miziki trap imeshika kasi sana, lakini pia Naija Flavor, lakini pia amapiano kutoka South Africa. Wengi wamekuwa wakihudumu katika staili hizo na zinakuwa zikifanya vizuri. Bana, mimi nikasema nikukusogezea hii kubwa kuliko ni kuhusiana na issue nzima ya msanii Asake kutokea nchini Nigeria. Kuna video hii hapa ameonekana akiwa anavunja simu aina ya iPhone 16. Kama unavyojua kwamba iPhone 16 ni miongoni mwa simu mpya na kali zinazobamba kwa sasa ambazo ni gharama sana na bado ni mpya, inanukia nukia, yani sio kwamba imeanza kuchukua utamu sana, ndio kwanza zinatoka toka. Kwa hiyo kila mmoja ana shauku ya kumiliki na vitu kama hivyo. Sijajua kwa nchini Tanzania hapa ziko ngapi, lakini naona baadhi ya wadau pia wakiwa wamemiliki hizo iPhone 16. Sasa hii video inamuonesha shabiki alikuwa maskini amechukua simu yake anatembea na amevalia nguo nyeupe. Shabiki huyo anaonekana kabisa ni mtu wa karibu, yani nikimaanisha ni mtu ambaye anafuatilia mziki wa Asake. Lakini wakati anajichukua naye selfie, anajipiga naye picha, ikaonekana pale kama Asake amekasirishwa hivi, akashika ile simu na ile simu ikaanguka chini. Sasa wakati imeanguka chini tukashuhudia the way ambavyo ile moment ya mtafaruku, maana sasa simu ishaanguka chini na nini, unaona kabisa mtu alikuwa anajirekodi, simu imeanguka chini, mara inashikwa inaokotwa na nini, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri jamaa ile simu yake akafanikiwa kuishika, lakini wakati anaitumia pale ikawa inaonekana kama ina display fulani hivi. Hasa hatujajua, mimi naona kwamba imeharibika kabisa au baada ya hapo imevunja, lakini comment zikawa ni nyingi kwa sababu kuna watu ambao wanaeleza kwamba wasanii ili aweze kufikia katika level yote kubwa lazima mashabiki wana mchango mkubwa. Ili msanii aweze kupata vibe, msanii aweze kupata moyo, kuna namna ambapo mashabiki wanachangia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha msanii anafikia katika level fulani nzuri zaidi. Sasa wengi wamekuwa wakitoa comment wakieleza kwamba labda pengine ingelikuwa amenivunjia mimi simu, hiyo simu angeilipa. Lakini pia sasa tunaona kuna namna moja ama nyingine pia wasanii waga wanakuaga na hasira fulani hivi hususan kwa mashabiki zao. Sasa hatujajua shida inakuwa ni uchovu au nini. Unaweza kudondosha comment yako. Mimi ni Ibrahim Hilary kutoka Bongo5 TV.